الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واشكروه على نعمه ولا تكفروه. واعلموا أن الله تبارك وتعالى يقول في محكم التنزيل وهو أصدق القائلين: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Enyi ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa na kuhusieni, ikiwa ni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu. Tumcheni Mwenyezi Mungu kwa haki ya kumcha, na tuyafuate maamrisho yake, tuyawache makatazo yake. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, na kwa hakika miongoni mwa aya zake, miongoni mwa dalili za kumjua yeye Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, pale alipokuumbieni kutokana na nafsi zenu wake zenu. Ndugu zangu, nimetanguliza aya hii kwa sababu ya kujaribu kuingia ndani ya nyumba zetu sisi Waislamu na hali ya maisha na ndoa zetu zilivyo. Sasa hivi ukiangalia watafiti wa masuala ya kifamilia wanasema ndoa nyingi sana zinavunjika kabla ya miaka miwili, lakini wakaenda mbele zaidi wakasema ndoa zote kwa 80% zilizofikisha miaka zaidi ya 15 ni ndoa zimebaki hazina mapenzi wala hazina furaha, kila mmoja anaishi na mwenzie kwa sababu fulani. Pale utapokuta mama anasema ingelikuwa si watoto singekaa, au mume anasema ingelikuwa siwahofii watoto wangu kwamba watapata shida, ningemuondoa huyu mama. Ndiyo maisha katika nyumba za Waislamu yamefika hivyo. Tunashuhudia ndoa za Waislamu, lakini si ndoa za Kiislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi yake, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu wa illa taf'al takun fitnatun fil ard wa fasadun kabir. Atakapokujieni ambaye mtaridhika na dini yake na tabia yake, basi muozesheni. Msipofanya hivyo itakuwa fitna kubwa katika ardhi na ufisadi mkubwa. Kwa nini kasema Mtume sallallahu alayhi wasallama mambo haya?
Kayasema mambo haya kwa sababu yeye ndiyo baba mwema wa familia, yeye ndio alikuwa mume ambaye katimia, yeye alikuwa mume bora. Anajaribu kutuongoza sisi wafuasi wake tuangalie sana namna ya ndoa zetu. Leo hii hadithi imewekwa pembeni, matokeo yake tunayaona sasa, yale aliyosema Mtume yatatokea, yanatokea. Wazazi wa leo hawaangalii tabia wala dini, wanaangalia mali na nafasi. Bimalihi wa makani, mali na nafasi yake katika jamii, mtu yukoje, ana heshima gani, mheshimiwa na kadhalika. Ndugu zangu, tukiangalia familia leo za Kiislamu na yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume ni vitu viwili tofauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tena, waashiruhunna bilma'ruf, na ishini nao wake zenu kwa wema, na ishi nao wake zenu kwa wema. Halafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kuhusu wanawake, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, na hawa wanawake pia wana haki zao kama wao kisheria, kama walivyokuwa wao kuna haki zao za waume kwa wao. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam amezisema haki hizi. Mume unapotaka kwenda kuoa uwe umetimiza masharti gani? Kwanza, al-istitaa, kuwa na uwezo wa kuwa na mke. Kuwa na uwezo wa kuwa na mke, yule mke mwenyewe una uwezo wa kumhendo kimaumbile, una uwezo wa kuishi naye ukamtimizia mahitaji yake. La pili, ukae naye pale unapoishi wewe, yani kumtafutia sehemu ya kuishi. Na la tatu ni kumvisha vizuri, umwangalizie mahala pa kukaa, akae pazuri, au kwa uwezo wako utakapokuwa umejaliwa, ale chakula ambacho kwa uwezo wako utakuwa umejaliwa, apate na yeye nguo za kuvaa. Sio unaoa mke hata kumnunulia nguo miaka 10 inapita, hii nguo anayovaa kaletewa na shemeji, hii anayovaa kaletewa na mjomba, ila wewe kama mwanaume hujawahi kumnunulia nguo, alafu unajisema kwamba unatimiza majukumu. Hapana. Ndugu zangu, haya ni mambo matatu ambayo mwanamume lazima lazima ayatimize. Tujalie mwanamke yule anazo pesa, ana uwezo, lakini formality ya sheria ni kwamba wewe ndio umlishe, wewe ndio umvishe, wewe ndio umtafutie mahala pa kuishi. Kwa nini? Kwa sababu wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupa daraja juu yake yeye. Ma al-asafi shadid, vijana wengi sana wa leo wanawatafuta wanawake wenye mafanikio ili wapate kuwaegemea kwa matatizo yao. Tunaingia katika ndoa si upande wa mwanamke wala upande wa mwanaume unaoangalia vigezo. Ndiyo maana ndoa nyingi hazifikishi miaka 2, bali wengine huishia katika uchumba. Mathalan, mwanamke anaishi, anajitegemea, anafanya kazi, anapata pesa, Anaanza mahusiano na mwanaume, wanaanza kuitana mke wangu, mume wangu, hawajafunga ndoa. Wanaanza kutengeneza mustakbali wa maisha yao, wanajenga nyumba kwa kuchangia, mke mtarajiwa na mume mtarajiwa, wanachanga kujenga nyumba, wanafungua biashara kadha wa kadha wa kadha. Matokeo yake mahusiano yanavunjika kabla ya ndoa. Ndipo hapo utakuta sasa yule mjanja anamzidi mwenzie. Wanawake wengi wamedhulumiwa kupitia mpango kama huu wa kuanza mahusiano na kuanza kujenga utaratibu wa maisha kabla hamjaingia kwenye ndoa. Wanawake wengi wamedhulumiwa nyumba, wamedhulumiwa biashara kadha wa kadha, na wanaume nao pia kuna wapo waliodhulumiwa. Mwanaume anaanza kumsomesha binti, anampeleka chuo, anatoa gharama za chuo, anamsomesha, anagharamikia yule bwana, hapati shida kule shuleni, namsomesha bwana, my wife to be, yule atakayekuja kuwa mke wangu namsomesha, pengine wewe mwenyewe hujasoma. Halafu anakwenda kukutana na wasomi wenzie huko wenye akili sawa na yeye, waliolelewa malezi sawa na yeye, anageukia juu kwa juu, akirudi huko hakujui, umeshatoa pesa zote, umemfundisha, umefanya ulioyafanya, halafu matokeo yake unaanza kulia, unalia kwamba nimegeukwa, nimedhulumu. Kumbe umeingia kwenye matatizo kwa kutokufuata utaratibu. Wangapi katika wanaume wameyafanya hayo na wangapi katika wanawake wameyafanya hayo? Leo tunafikiria kwamba mtu akishakuwa mwanamke akawa na mwanaume wakaingia ndani ya chumba pamoja wakayafanya yale ambayo mke na mume unatakiwa wayafanye, tayari wamefunga ndoa. Kumbe pale kinachofanyika ni kitu cha laana, kinachofanyika pale ni kitu kiovu, kinachofanyika pale kinaifanya dunia iharibike. Leo mtoto wa kike hana muhali katika nafsi yake. Watoto wa kike hawana muhali. Mradi mwanaume ana pesa, hana muhali, yuko tayari kufanya chochote kile. Halafu huyu we mwanaume na akili zako unasema huyu ndio mwanamke wa kuishi naye. Matokeo yake ndani ya miezi miwili tu zile tabia zinakufika hapa, ndoa imevunjika. Kwa sababu gani? Tunatoka katika mafundisho, tunaingia kufanya yale mambo ambayo akili zetu zinatutuma. Leo tizama, watoto wa nje ya ndoa, watoto wa zinaa ni wengi mno. Watoto wa zinaa ni wengi mno, na wapo watu ambao ni Waislamu, mwanamke Muislamu na mwanaume Muislamu, wanaishi wanazaa mpaka watoto watatu wanne, bado hawajafunga ndoa, na wanaona ni kitu adi tu cha kawaida. Hii yote ni kwa sababu gani? Tumeshapotoka kwenye malezi Waislamu, tumeshakuwa hatuna ile ghera, hatuna. Kina baba wameshakuwa madayuth, hawana uchungu na mabinti zao, hawana uchungu na familia zao. Wanafikiri kwamba kumpa chakula akala akashiba akanenepa ndio kamaliza majukumu yake. Kumbe yale Mwenyezi Mungu alishachukua dhamana, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kilicho hai kinachotembea juu ya ardhi isipokuwa riziki yake inatoka kwa Allah. Wewe umekuwa sustainer, umekuwa ndio Ar-Razzaq. Hapana, wewe mwenyewe unaruzukiwa. Sasa sisi tunaona kwamba tukishamlisha tukamvalisha visuruali vya kubana mtoto wa kike tayari tumetimiza. Kumbe tunakosa kitu kikubwa sana. Na hawa Leo hii tunawasema wameharibika, lakini ndio hawa watakaokuja kutushika mkono sisi wazazi siku ya Kiyama mbele ya Allah, kwamba ya Rabbi, huyu hapa ndo alikuwa baba yangu, huyu hakunipa malezi mazuri, matokeo yake nikawa muovu, nikawa mzinifu, nikazaa watoto wa zinaa kwa sababu hakunifundisha huyu tabia njema. E Mola wangu, alibeba majukumu ambayo wewe ulikuwa tayari umeshanipa, akajifanya yeye ndo ana uwezo wa kunilisha, kumbe wewe ndio ulikuwa unanilisha. Ya Allah, na kuomba nilipie kwake kile nilichokikosa. Unasema nini leo mzazi? Ndio maana Allah anasema yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Siku hiyo ya Kiyama utamkimbia mkeo, utamkimbia babako, utamkimbia mamako, utamkimbia mwanao. Kwa sababu gani? Wanazo haki zao kwako. Usifikirie hata siku moja umepewa mtoto basi unajiona wewe dume la mbegu. Si hivyo, una dhamana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa hawa watoto wetu huenda ikawa ndio sababu ya sisi kuingia motoni. Leo tunajivunia mali na watoto, tunajivunia sana, lakini hawa watoto wanaweza kuwa ndio sababu ya sisi kuangamia. Ndugu zangu katika imani, leo wako Waislamu wanaishi, lakini yale maisha ya Kiislamu hayapo. Waislamu wanaishi, lakini maisha ya Kiislamu hayapo. Waislamu wanaoa, lakini ndoa za Kiislamu hazipo. Tumekuwa tunaishi hatujitambui, hata tabia zetu hatuzijui. Yote haya ni kutoka katika misingi ya Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo hii sisi tumekuwa hatuna mwelekeo. Unakuta baba anaswali, mama haswali, watoto ndio kabisa, hata ukimwambia soma suratul Ikhlas hajui. Wangapi miongoni mwetu humu hatujapita madrasa? Wangapi katika sisi humu bado hatujajua hata kuswali? Wangapi katika sisi tumeoa hatuzijui sheria za ndoa? Wewe mwanaume unachukua mwanamke unazijua haki zako kwake? Wewe mwanamke unayeolewa unajiita mimi ni mke wa fulani, unazijua haki zako? Tazama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haki za mwanamke kwa mumewe ziko ngapi? 6. Muulize mwanamke aliyeolewa anazijua? Muulize mama yeyote akuambie haki zako wewe kwa mumeo ni ngapi na zikoje, anazijua? Na ndio sawa na sisi tuliomo humu, tukisimamishana tukaulizana nguzo za swala ziko ngapi, za faradhi ziko ngapi, za sunna ziko ngapi, humu humu watu watafeli. Na tunakuja kuswali kila siku. Sisi tunafuata dini ya mazoea na maisha yetu tunaishi kimazoea mazoea hivyo hivyo, lakini tunaishi wakati tunauchezea mpaka aliyotuwekea Allah subhanahu wa ta'ala. Zinaa, ndugu zangu Waislamu, ni deni. Azina dainun, zina ni deni. Deni, ukizini mtoto wa mtu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema zina ni nini? Deni. Ukimzini mtoto wa mtu na mtoto wako ataziniwa. Ukichukua dada ya mtu na wewe iko siku dada yako atachukuliwa. Ukimchukua mama wa mtu iko siku na wewe mama yako atachukuliwa. Azina dainun, zina ni deni. Nani anayejua haya? Nani anayejua haya? Tusingeweza kuzini, usingeweza kumchukua binti ya mtu. Leo hii tunalia na mabinti zetu, lakini hebu fikiria wewe wakati wa ujana wako, mabinti wa watu wangapi uliwafanyia mambo haya? Leo binti yako ananusurika vipi? Ananusurika vipi leo binti yako? Kama tadinu tudani, kama ulivyokopa ndivyo utakavyolipa. Ukienda ukachukua dada ya mtu, jua dada yako hasalimiki. Ukichukua binti wa mtu, jua binti yako hatosalimika. Haya uyajue unapoenda kufanya jambo hili. Jua kabisa nafanya nini, atalipa mwanangu. Ukiwa na mawazo hayo, wallahi huwezi kuzini, utaona uchungu.
Kitakachokufanya uogope kuzini ni ule uchungu wa kufikiria kwamba haya ninayomfanyia huyu binti sasa hivi, binti yangu atakuja kufanyiwa. Azina dainu, maneno ya Mtume hayaanguki, hayaanguki. Sasa tu tunakaa tunajua utaratibu wa dini ya Kiislamu ukoje. Unaenda kubeba mtoto wa mtu, unakaa naye miezi 6, mwaka, miaka 2, unazini naye, unamzalisha watoto, unategemea wewe huyo binti anayezaliwa kwenye mtindo kama huu atakuwa mwema? Autoe wapi wema? Umemtengenezea njia mbaya ya kufika. Kwa sababu zinaa, ndugu zangu Waislamu, ni katika akbarul kabair, katika madhambi makubwa zinaa imo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله إمام الأنبياء والمرسلين وأفضل خلق الله أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ndugu zangu katika imani, baada tena kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie hofu ndani ya nafsi zetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuyawache yale aliyotukataza, kwa sababu jambo lolote alilolikataza Allah Subhanahu wa Ta'ala ukilifanya lina madhara makubwa. Ukilifanya jambo ambalo Mungu kalikataza, basi ndani yake madhara yanakurudia mwenyewe. Hajakukataza Mwenyezi Mungu jambo isipokuwa anakuokoa wewe na madhara. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakitasimama kiyama mpaka itakapofikia wakati mwanaume atamsimamisha mwanamke barabarani na ataanza kumvua nguo zake na afanye naye tendo la ovyo katikati ya barabara, na watu wanaona na hakuna atakayekemea, atakayekuja kusema kwamba unachokifanya sio sawa, basi mngeenda hata pembeni, basi huyo ndio mcha Mungu wao. Hali tunaiona inapokwenda, zinaa inatawala katika majumba yetu. Watoto wetu wa kike wanachukuliwa, wanawekwa vinanda, sisi wazazi tunaangalia. Watoto wetu wa kike wanavaa ovyo, sisi wazazi tunaangalia. Tunawaona vijana wa Kiislamu wanaharibika, hakuna kabisa katika umma anayeona vibaya. Matokeo yake kizazi, jamii inaharibika kwa ujumla wake. Tutafika mahala unaweza ukakosa hata familia ya kuoa. Nyumba ngapi leo zinaishi na kina mama hawana waume na wanazaa watoto ndani? Kila siku mtoto anazaliwa, kila mwaka baba yake fulani, huyu baba yake fulani. Unakuta mama mmoja na watoto 6 na kila mmoja na baba yake. Sisi tumekaa kimya, hatuzungumzi. Basi angalau tungekuwa na kampeni ya kuwatafutia basi walau zinaa ya chini ipungue. Vijana wetu wanasikitisha hali zao, wanasikitisha hali zao. Wanajua kuoa ni kuoa, mradi tu umepata mwanamke basi ndio huyo huyo. Wanasikitisha vijana wetu. Unamkuta maskini ya Mungu hajitambui yeye, hamtambui anayemuoa, wala hajui ataishije baadaye. Lakini atakapokuja kufikia sasa miaka 15, 20 ya ndoa, ndio maana watafiti wanasema ndoa nyingi zimeshachoka, ziko taabani. Zikishafika miaka 15 kwenda 20, ndoa ziko taabani, kwa sababu mwanamke alimchagua mwanaume si sahihi kwake. Alimchagua kwa sababu ya uwezo na pesa zake, alimchagua kwa sababu alikuwa ni handsome, na mwanaume alichagua mwanamke sio sahihi kwake. Alioa ile body structure, Akaona huyu ndio mwanamke sasa wa kutambia. Wakati wa kutamba utakapokwisha, ndio anajua kwamba hakuchukua nazi, alichukua koroma. Anajua kumbe mchele aliuacha akachukua pumba. Anakuja kuanza kujikasirikia mwenyewe na maisha yanakuwa magumu sana. Ndiyo maana nyumba nyingi utakazotembea wazee wanatangulia kabla ya kina mama. Wazee wanatangulia kabla ya kina mama, kwa sababu anajikuta kachochora, hana namna, kesha nyang'anywa watoto, anaishi nao, aliwalea, kazeeka, anawalea watoto, kawagharamikia kila kitu, kawafundisha shule, lakini watoto wana faida kwa mama zaidi kuliko baba. Baba anakuwa ni mnyonge, baba anakuwa hajitambui, hana pa kuegemea, matokeo yake anakufa kihoro. Wangapi wazee wetu wametangulia hawana wa kuwatazama na watoto wanao? Ni kwa sababu gani? Walikosea misingi, walikosea shamba la kulima ili wapate mavuno, mavuno yakawa sio. Ndio maana unakuta baba mtu anapigwa na mwanaye, unakuta baba anaonekana hafai. Yote haya ukikosea kupanda mbegu yako sehemu, hata mavuno yatakuwa si mazuri. Hadha wasallu wasallim ala imami al-mursalin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin. Faqad amarakum Allah tabaraka wa ta'ala bis-salati was-salami alayhi, haythu qala 'azza qailan 'alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل وسلم عليه.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت وأنعمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن السائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اسقنا من فيضك المدرار، واجعلنا من الذاكرين لك في الليل والنهار، المستغفرين لك بالعشي والأسحار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يا مسهل الشديد ويا ملين الحديد، يا من هو كل يوم في أمر جديد، اللهم أخرجنا من حلق الضيق إلى أوسع الطريق. اللهم اغفر لنا الذنوب التي تنزل البلاء. اللهم اغفر لنا الذنوب التي تنزل البلاء. اللهم اغفر لنا الذنوب التي تنزل البلاء وتقطع الرجاء. اللهم إنا نسألك أن تجعل كل منا لسانا صادقا ذاكرا، وقلبا خاشعا منيبا، وبدنا عند البلاء صابرا. اللهم اجعلنا من الصابرين. اللهم اجعلنا من أوليائك الصالحين يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله